Kwa kawaida kina mama wa jamii ya Maa hutegemea kuuza maziwa na kushona shanga kama kitega uchumi, lakini lisilobudi limebidi, na sasa kina mama hawa wameanza biashara ya kufuga nyuki kama kitega uchumi.
Kuna wakati nyuki walinisumbua sana kwa boma, walikuwa kwa kila mti, wako kwa kila upande ya nyumba. Alafu nilikuwa mara nyingi napiga dawa, naenda natafuta dawa na wapiga dawa. Alafu siku moja mwingine mmoja akaniambia, mtu mmoja akaniambia, wewe unaua nyuki na unajua kuua nyuki haitakikani, alafu tena kupiga dawa ni kama kupoteza hela. Akaniambia ukiweka nyuki ukikuwa mfugaji wa nyuki utaweza kupata kuuza na kupata hela. Sasa mimi nikaona wacha nijaribu, nikagundua kwamba nyuki wako harmless as long as hawasumbui, as long as wako na maji na wako na maua hawakusumbui.
Kwa Wamasai kwa mara mingi tumekaa tukitegemea wanyama, tutegemea mbuzi, ng'ombe, mambo ya maziwa. Na unajua huku kwetu kuna wakati ambapo hamna mvua na unakuta nyasi zinakauka na tunakosa kuwa na maziwa ya kuuza, ambaye ni njia pia imekuwa ya mapato. Kwa hivyo ninaona ya kwamba wakati hatuna maziwa, asali inatuletea mapato pia.
Kina mama hawa wamepokea mafunzo kupitia kwa vyama, huku waliobobea kwenye biashara hiyo kama seneta mteule Judith Pareno wakijitolea kuwafunza wenzao.
Haina leba, haushughuliki tena, unaweka tu mizinga, wewe unahakikisha wako na maji, na hapa kuna maji kila mahali, hapa kuna kutumia hii environment ambayo tuko nayo, hii hali ya anga ambayo tuko nayo kupata manufaa na mapato zaidi, mbali na ng'ombe na mbuzi, pia kuku na pia kuweka nyuki na kupata asali.
Licha ya faida tele zinazotokana na uuzaji wa asali, changamoto kuu imesalia mtazamo wa jamii kuhusu nyuki na hofu ya usalama wa mifugo. Sasa kina mama hao wanawarai wenzao kukubali kujihusisha na biashara mbadala angalau kupata mapato.
Ni wakati mzuri ya wamama kulingana na vile mambo inabadilika. Saa hii unaona wamama wanafuga mpaka nyuki. Hiyo ni maendeleo mzuri sana kwa jamii.
Tumekuwa tukipoteza ng'ombe, mbuzi wanakufa kwa sababu ya njaa. Sasa kitu kama nyuki labda haita kufa njaa kwa sababu wanajua kujitafutia, ni vile Mungu amewaweka.
Christine Musa, K24, saa 1 Mashuru, kaunti ya Kajiado.